Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Baada ya William Ruto kukuwa embarrassed Nyandarua County, mahala ambapo Rigathi Gachagua aliweza kumzomea kama mtoto, umati ambao ulikuwa umefika kwenye yale mazishi ya David Kiaraho ukaanza kuondoka kipindi ambapo Rais William Ruto alikuwa anazungumza.
Nĩ hĩndĩ Ruto araria na andũ mathikĩrĩria Gachagua mainũka. Ona thigari irauga nĩ kũinũka irenda kũinũka nĩ inogire. Tondũ akiuga mwathani agocwo thende ciothe gũtirĩ kĩndũ kĩa bata uga nĩ acio andũ makĩinũka. Thaa ici nĩ hĩndĩ Ruto araria, thaa ici tũraria andũ nĩ kũinũka marainũka, andũ nĩ manogete. Ndũngiuga kwĩ handũ atĩ thirikari ĩraruta wĩra na mũndũ araire ng'aragu. Mũrũ wa nyina nake nĩ arabutirwo gĩkomba, ũrĩa ũngĩ nake kĩbanda kĩa mũrũ wa nyina rĩ nĩ kĩamomorirwo Gĩthũrai. Then ũke kwĩra andũ mwathani agocwo mekũrĩa mwathani nĩ one term kana tiguo? Ni one term.
Bwana Ruto baada ya yale mazishi, viongozi walipoondoka, William Ruto alirudi Nairobi na akaweza kumuita Kimani Ichung'wah kwenye mkutano wa dharura, kiweza kuangalia viongozi haswa wale ambao wako kwenye chama cha Rigathi Gachagua cha DCP, John Methu pamoja na Rigathi Gachagua yeye mwenyewe waliweza kumshambulia vikali Kimani Ichung'wah. John Methu akamwambia Kimani Ichung'wah, leo Gachagua yuko hapa, mtusi vile ambavyo unataka. Na Rigathi Gachagua akamwambia William Ruto kwamba wale ambao wamekuweka kwa shimo ambalo ulipo sasa hivi, matatizo ambayo unayapokea ni hawa Kimani Ichung'wah.
Mheshimiwa Kwenya, kwa sababu viongozi wako wengi sana na mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Kiongozi wa wengi kwa sababu uko hapa. Mimi namalizia, I will not even take one minute. Nilikuwa nataka kuambia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, hiyo maneno unatusi Rigathi Gachagua, leo wako hapa mtusi ndio tujue wewe.
Wale watu rais wangepata shida ni hii akina Ichung'wah kama wangekuja hapa, kwa sababu ni wasaliti wa jamii yetu na ni watu ambaye wametukana jamii, ati wanasema sisi ni wakabila na hao ni Wakikuyu. Hao vijana yako rais, nilikuambia kabla hatujakosana kabisa, nilikuambia nikakwambia hao vijana utembea na hawa watakuweka kwa shimo. Hawa akina Ichung'wah nilikuambia wataweka yeye kwa shimo. Mimi nilikushauri rais, nikakwambia hawa watu ya mlima hawapendi usaliti. I told you that betrayal is not forgiven among our people. You chose to listen to Kimani Ichung'wah. Sasa hii jamii imekukataa, na nilikuwa nimekuambia. Sasa huyu Ichung'wah alikuambia ati Riggy G atasaulika baada ya wiki 2. Sasa ni miaka ngapi?
In fact, Kimani Ichung'wah hakupewa nafasi ya kuzungumza, lakini baada ya ule mkutano ama baada ya yale mazishi, William Ruto alimuita Kimani Ichung'wah State House kwenye mkutano wa dharura. Sasa kwenye kanda hii ninataka nikueleze ni kwa nini William Ruto aliweza kumuita Kimani Ichung'wah kwenye mkutano wa dharura, emergency meeting. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra, ninakuomba tafadhali like video alafu subscribe. Ukifanya hivyo utakuwa umepromote kazi ambayo ninaifanya hapa. Vile vile, acha nikuulize swali. Je, uko kadi? Endapo uko na kadi, wewe ndiye rafiki yangu. Mimi mtu mwenye hana kadi, huyo si rafiki yangu. Ni heri tukue maadui.
Nataka kila msikilizaji wangu mwenye ananisikiliza na kunitazama uwe na kadi. Kama hauna kadi, kesho toka hapo nje tu mahala ambapo nakaa. Hauwezi ukatembea hata 3 meters, hata 1 kilometer huwezi ukatembea. Utapata IEBC agents, they register you as a voter. Kama uliweza kuregister, you just go uweze kuona kama majina yako yako kwenye sajili register ya wapiga kura. Hapo utakuwa sasa rafiki yangu. Karibu tusonge mbele. Kimani Ichung'wah yeye mwenyewe baada ya kupatana na hostile ground upande wa Nyandarua, alikuja kwenye mitandao yake ya kijamii hapa akatundika kwamba walienda wakafanya mkutano na Rais William Ruto upande wa Ikulu. Akaandika kwamba State House Nairobi, wrapped up the day at State House Nairobi where I joined His Excellency William Ruto. Kisha akatundika hizo picha ambazo unaziona hapo mpenzi mtazamaji, wakiwa na Rais William Ruto wamejikunyata kabisa. Walikuwa wanasemezana mawili matatu. Ukiona hapo hiyo picha, sijui Ichung'wah alikuwa anajaribu kueleza lipi kuelekea kwake Rais William Ruto. Na William Ruto naye alikuwa anamuuliza, je, sasa mambo yameendaje bwana? Itawezekanaje Rigathi Gachagua anakuja kwenye mkutano wetu anapangua ratiba ambayo tulikuwa tumepanga, anatuzomea. Sasa ukiweza kuona hapo utagundua kwamba Rais William Ruto alimuita Ichung'wah kwenye mkutano wa dharura, emergency meeting. Kwa hivyo number one, I think kitu ambacho walienda kuzungumza ni hichi. Itawezekanaje mkutano ulikuwa ni wao, serikali ndio ilipanga. Itawezekanaje Rigathi Gachagua the impeached person anakuja kwenye mkutano wa serikali, rais yuko, alafu anashangiliwa na wananchi hata kumzidi rais?
Nimwalike ndugu yetu former deputy Rigathi Gachagua.
Thank you, thank you. Asante sana. Thank you.
Unajua, wacha nikuambie, na sijui iwapo uliweza kuligundua hili. Kuna tabia ambayo wale DJ wa serikali wako nayo, aswa kipindi ambapo rais yuko kwenye mikutano upande wa eneo la Mlima Kenya, kwa sababu they know the ground is hostile against President Ruto or is hostile to President Ruto, na they will not welcome him warmly, hawawezi wakamshangilia. Kwa hivyo unapata kwamba Gachagua alipoitwa, wananchi wakamshangilia kwa shangwe na nderemo, kama mulisikia, sijui ni watiunie.
Nimwalike ndugu yetu former deputy Rigathi Gachagua.
Thank you, thank you.
Alafu ilipofika zamu ya rais kuitwa, badala wangetuacha, kwa sababu kila mwananchi alikuwa makini tuweze kusikia iwapo Rais William Ruto angeshangiliwa kwa mbwembe na nderemo jinsi ambavyo Gachagua aliweza kushangiliwa. Badala ya kutuachia hilo, DJ wa serikali ni kana kwamba alikuwa amepewa maagizo Rais alipoitwa akaweka mziki mpaka kipindi ambapo walianza kusema haya sasa tuketi.
Nataka nichukue nafasi hii kwa heshima kubwa nimwalike kiongozi wetu Rais William Samoei Ruto. Ni fire si fire? Ni noma si noma?
Sasa they went there to discuss the hostile reception ambayo waliweza kuipata upande wa Nyandarua.
Sijui kama tunaelewana watu wa Nyandarua.
Tunaelewana na nani?
Mimi nimesema kila kiongozi atapimwa na kazi yake. Kama wewe ni mtu ya kupiga nduru na kelele na kuzunguka, oh, sijui nini sarakasi, hawa wananchi si wajinga vile mnawaona.
Ndio tunakwambia
Wanajua ya kwamba huyu anafanya kazi, huyu ni wa matusi, huyu ni wa makelele, huyu hana mbele wala nyuma.
Kama Eugene anasimama
Na hawa wananchi watatupanga. Ama namna gani, ndugu zangu watu wa Nyandarua?
Tutakupanga wewe.
Watu wa Nyandarua, kuna mambo manne ya muhimu mliniuliza wakati mmenipatia nafasi ya kuwa rais wa taifa letu la Kenya, na mimi nawashukuru sana kwa kunipatia heshima ya kuwa kiongozi wa taifa letu la Kenya.
Panga wewe, tulia.
Na ile tulikubaliana na nyinyi, si namna hiyo, kuna barabara tulikubaliana na nyinyi. Mimi nataka niwahakikishie, wacha ile imesemwa hapa, kuna ingine hata ninaongeza, kwa sababu mnajua haikujui.
Hata tukuchekelee. Umeongeza na uchui.
Mnanielewa jamani? Unajua hapa nilienda wakati mmoja hapa Ilpolosat hapa, nikapitia pale nika.
Unajua mpenzi mtazamaji, nilikuwa nimekueleza serikali ilikuwa imetoa pesa kuelekea kwa wabunge wote ambao walikuwa kwenye yale mazishi, kwamba kila mbunge akuje na wafuasi kwa magari, na walikuja na wao, ili kipindi ambapo rais atakuwa anazungumza waweze kumshangilia, ili kipindi ambapo Kindiki atakapokuwa anazungumza waweze kumshangilia, because they know Mount Kenya's shifted. But kitu ambacho kiliweza kuwashtua ni hichi, wakaweza kuwalipa wananchi wakuje kushangilia rais, but hao wananchi wanakuja kushangilia Rigathi Gachagua kuzidi rais, wanakuja kushangilia upinzani kuliko serikali. Hicho kitu kiliweza kuwauma. Hata wewe ingekuwa wewe ndiye rais, hicho kitu kingekuuma. Unatoa pesa, umati ukusanywe, badala ya huo umati kukushangilia, wanashangilia yule ambaye uliweza kufukuza kazi, wanashangilia wale ambao wanalima serikali. Na kama kuna ushauri ambao ningepea rais, endapo ananisikiliza, endapo watu wake wa serikali wananisikiliza na kunitazama, ni kwamba eneo la Mlima Kenya lilienda kitambo. It went a long time ago, na eneo la Mlima Kenya haliwezi likarudi kwa serikali. Ni heri tu asahau kura kutoka mlima, kwa sababu nina imani kwamba jana ndiye aliweza kugundua kwamba mlima imeenda. Anatoa pesa kuwanunua wale ambao wanakuja kumsikiliza na kumpigia makofi, alafu wanamalizia kupigia Rigathi Gachagua makofi na kuweza kumshangilia. In fact, walikuwa wamepanga kumkamata Rigathi Gachagua before yale mazishi ya jana. Walikuwa wamepanga kumnyima Rigathi Gachagua nafasi ya kutozungumza, lakini walipoona ground imebadilika, imekaa mbaya, they had to give in na wakumpea Rigathi Gachagua nafasi akazungumza. Gachagua na yeye akaweza kupangua mipango ya serikali, akaita mpaka kikundi chake cha Itungati, wakaingia wakaimba, na Rigathi Gachagua aliweza kumzomea William Ruto kama mtoto. So William Ruto summoned Kimani Ichung'wah waweze kujadili ni kwa nini walikataliwa, mbona waliweza kupata hostile reception upande wa Nyandarua. Number 2, mnajua eneo la Ol Kalou sasa baada ya haya mazishi Patakuwepo na uchaguzi mdogo, kipenda by election. These people baada ya kukataliwa Nyandarua hawakuamini kwamba eneo la Mlima Kenya limeenda. Kwa hivyo walienda kupanga ni jinsi gani ambayo watashinda kiti cha Ol Kalou. Kwa sababu gani? With that kind of rejection kutoka upande wa Nyandarua, it forced them to go back to the drawing board, waweze kuangalia ni wapi ambapo walikosea, ni wapi ambapo wanapaswa kurekebisha, ili angalau maybe katika uchaguzi huu wa Nyandarua Ol Kalou wapate kile kiti cha ubunge, kwa sababu endapo Rigathi Gachagua atapata kile kiti, mpenzi mtazamaji, chama chake cha DCP kitashinda. That will be a bad indication for President Ruto kwamba chama chake kimeshindwa, kwamba asahau mlima. Na William Ruto akishinda kile kiti, basi angalau atasema kwamba endapo hatapata kura zote kutoka mlima, angalau atapata kidogo. Na nielewa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo walienda kujadili jinsi ya kupanga sasa uchaguzi huu wa Ol Kalou. Na mwisho mimi ninafikiri kwa sababu Rigathi Gachagua ndiye aliweza kushangiliwa sana. They were even shocked. Itawezekanaje the impeached person mwenye tulifikiri kwamba atamaliza wiki 2 asaulike, mpaka sasa hivi bado hajaweza kusaulika. Walienda kukuja na strategy ya kumaliza nguvu ya Rigathi Gachagua eneo la mlima, kwa sababu as we speak even Kithure Kindiki is not even popular the way Rigathi Gachagua is popular in Mount Kenya. Kwa hivyo walienda wakaitana, wakaketi chini, waulizane maswali, wapangane, waone jinsi gani ambayo watamaliza yani jinsi ambavyo watajaribu kugeuza eneo la Mlima Kenya lisimfuate Gachagua, lifuate maybe Kindiki au William Ruto. Kitu ambacho najua mlima haiwezi kafuata William Ruto. Mlima kulingana na hawa ndugu zangu, dada zangu kutoka upande wa mlima, hawa ambao wanasupport hichi kituo. By the way, most of those people who support this channel is from Mount Kenya, most of them, not all but most of them. Nimewasoma, nimetembea pale, tumeassociate na wao. Wakiamua kufanya kitu wanafanya kwa moyo mmoja. Wakikuchukia wamekuchukia, na wakihama wamehama. Mnaona 2022 Uhuru Kenyatta alijaribu kuambia kwamba msifuate William Ruto, huyo mtu ni mwizi. Wakasema kwamba tunataka huyo mwizi, wakapigia William Ruto kura, hata kana kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa amewaonya. This time round wamesema kwamba hawataki William Ruto and they mean it. So hata kama watajaribu kuleta mbinu ya kumaliza Gachagua popularity yake eneo la Mlima Kenya, haiwezi kazaa matunda. They will not be successful kuweza kucounter Rigathi Gachagua eneo la Mlima Kenya. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Hakikisha kwamba una subscribe, hakikisha kwamba una like video, na kama haujaweza kujiandikisha kama mpiga kura bado wakati haujaisha. Ninakuomba kesho ni Friday, kimbia mpaka kwenye kituo cha kupiga kura ama kwenye kituo chochote ambacho kiko karibu na wewe. Wale ambao wanaandikisha wapiga kura, hakikisha kwamba kuna hichi kitu. Hichi kitu ni cha maana sana. Hichi kitu kitaajiri wabunge, kitaajiri MCAs, kitaajiri senator, kitaajiri governor na president ambao utakuwa unatufanyia kazi, sio utawala kama huu ambao uko madarakani. Asante sana.